Kona zawe bado sura koma kuringa zawe bado.
Sana naona mambo naona gago peremende kabibyo. Sana naona mambo naona gago peremende kabibyo. Sigbawe mam gomba sigbawe ma. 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 Sigbawe mam gomba sigbawe ma.
Walembwa be, nangoja hapo.
Nakusema uwe kila siku mdomo nangumira. Nakonera mbazi sura kuna hilo nanonera. Walembwa be sagala bubu yuzifya mwenye unazonya be kupiga ngoma kulola zuwa. Walembwa be sagala bubu yuzifya mwenye unazonya be. Ah. Birani mwingo navu aje he alumeu. Birani mwingo navu aje he alumeu. Sana naona mambo naona kako peremende kapipyo. Sana naona mambo naona kako peremende kapipyo.
Kaperemende kapipe.
Usibawi mangomba usibawi ma.
Hey, ati mama.
Sibawi mangomba usibawi ma. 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 Sibawi mangomba usibawi ma.
Yeah, bwana, mtindo ni usiku wa wima, anaitwa Qaccim Dikei. Sidhani kama pengine you can deny useme kwamba huyu jamaa hana uwezo.
Yeah.
The guy is so blessed. Ukisikia vocals zake ziko sawa, wimbo anaujua. Unajua kuna watu bro, mtu anakuambia kwamba wimbo bwana ni wangu. Lakini sasa unajua kuna mahali umenipunga pale kwa sijui hey, keke keke, unajua hizo keke ni nyingi hizo. Kama ya hivyo. Sasa kama
Kuna ni mwingo anavuka.
sasa bwana, kama nyimbo pengine si hujaielewa vizuri wewe mwenyewe pia, sehemu kama hizo zinaweza zikakutatiza pale.
Ase.
Lakini bwana, uwezo ni mkubwa sana.
Ni bwana senki.
Mnyama ni mwingi sana. Wallahi sana sana tu. So kitu mimi napenda kusema bro, waga naambia watu. Kuna history ile happen juzi ya Willy Pozee. Sitaki kuzungumzia sana kwa sababu sina Willy Pozee hapa sasa hivi kwa sababu ya heshima yako.
Ya.
Lakini kuna kitu alifanya of which wengine walimjudge negatively, lakini according to me naona ni kama sasa hivi kidogo kumekuwa na ka uninio fulani. Yeah, watu kama wamerudi kaheshima kwa wasanii wa nyumbani.
Kuna kaheshima fulani.
Ushaona eh?
Na
Of which mimi anasema na nilisema, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, we need to support our own. Unajua kuna kitu ambacho sisi wa Kenya tumeweka kwenye akili yetu na hicho kitu ni kibaya sana. Kama shule unakumbuka bro, I'm sure ushaambiwa na walimu. Unajua mimi sikuwa napenda maths, ushaona? Kwa sababu akili yangu nilikuwa nimesema tayari maths mimi siwezi shika.
siwezi.
Unaona eh? Nilikuwa siwezi shika maths.
Ya.
So the same thing na Wakenya ni kwamba tumejiwekea kwenye akili zetu ya kwamba ngoma yoyote ambayo Mtanzania akitoa hiyo ni kali.
Niko sawa.
Ushaona eh? Sasa hata muda mwingine tunasikiza ngoma ambazo ziko ovyo, lakini kwa sababu tumejijengea mentality ya kwamba wao wakiingia studio unaona eh?
Wanaweza.
Na tukaweka mentality nyingine opposite ya kwamba ngoma za Wakenya kuna, ushaona eh?
Amna.
Lakini sasa ukweli ni kwamba muda mwingine just need to see the positivity kutoka kwa watu, kwa sababu wimbo kama Usiku wa Wima bro, una sababu gani ya kuchukia? Kwa sababu the same tunasikiza ngoma za Nigeria, we don't understand what they are saying, but tunacheza.
Kabisa.
It is the same way tunasikizaga Usiku wa Wima, tunacheza na tunaelewa.
Ya.
Ushaelewa mwanangu? Sasa twenzetu, nataka kidogo tuchemshe bongo. Bro, unafagiliaga makiki wewe?
Mimi si mtu wa kike.
Mtu wa kiki. Sasa nataka kwa mfano, nataka uniambie tu kitu kimoja tu, like okay, kwa mfano Qaccim Dikei angelazimika kufanya kiki, ingekuwa ni kiki gani? Ungelazimika yani oya, hakuna option yani Kasimu angefanya kiki yani lazima. Ingekuwa ni kiki gani? Ama ile ambayo unaona kidogo ina fadhali, ingekuwa gani?
Sasa mimi sijafikiria kufanya kiki.
Najua hujafikiria, lakini sasa kwa mfano ingetokea yani oya Kasimu bwana itabidi ujiongeze kidogo, ujiongeze kidogo.
Ufanye kiki.
Nahisi kama pengine inaweza ikawa gani?
Hapo mtihani sana.
Sio mtihani.
Ama tuseme nimeachana na Mozi pale, sifanyi kwa Mozi tena.
Mbona umeenda kwa Mozi haraka?
Sasa ndio kama zinakupea mfano. Sio ni mfano.
Hiyo itakuwa ya rahisi sana. Mbona Mozi amekuja wa kwanza?
Ni wasanii.
Unaona sasa, unajua sijui kama kiki nyingine zitafanya ni gani.
Kwa hiyo wewe hauna nyingine kabisa kufanya.
Sijui, sina kiki, wajua nitakwambia mimi si mtu wa kiki.
Nyinyi bwana nyinyi. Sawa, haina noma. Sasa nataka tuje katika sehemu nyingine tu, like baada ya wewe, kabla uwe, unajua sipendi kuita watu upcoming na sipendi kuita watu masuperstar, kwa sababu unajua the moment ukimuita mtu upcoming kuna wengine watasikia vibaya, kwa sababu some of them wana feel like okay wamefika mahali, na kuna mwingine ukimuita superstar itamuathiri kwa sababu atajiona kwamba yeye ameshafika, unaona eh?
Yeah. Amefika.
Kwa hiyo wewe kama Qaccim Dikei, kabla uwe Qaccim Dikei wa sasa hivi, society ilikuwa inakuchukulia vipi? Kabla ya Usiku wa Wima, kabla ya Muviere, walikuwa wanakuonaje?
Bana. Pagumu pale nje bro.
Vipi?
Pale nje pagumu.
Heshima ilikuwa kama ilivyo sasa hivi?
Heshima ilikuwa iko down sana.
Kwa down sana. Asiwe.
Kwa sababu hata nilikuwa nikipiga makelele nasema dogo nini? Mvuta nyingi nini?
Dharau kama gani ambazo ushaambiwa, kile kitu kimoja ambacho ushaambiwa mpaka uka feel like afadhali niachane na historia ya muziki?
Sijai give up mimi.
Hakuna kitu gani ambacho kibaya mtu ashaikwambia kwenye safari yako?
Labda sema kitu kibaya tu ni ile kwamba ni ile kwamba unajua kuna ile mtu anasema yani uko serious sana na maisha, unaona?
Yeah, ni ashaikwambia.
Najui katika jokes pia kuna venye unaweza make it.
Yeah, kweli.
Unaona? Hata mtu akwambia kuwa serious wewe, mambo gani haya unafanya? Kuwa serious na maisha. Kwani sasa nikuulize.
Ndio wengine wanasema huu upuzi ndo kazi.
Upuzi ndo kazi. Sasa mtu hawezi elewa, nipe time bana.
Muda wangu.
Nipe muda.
Au sio? So, nataka tu tuzungumzie muziki wa pwani tukikamilisha kamilisha kwa sababu ya muda.